Mtazamaji wangu ni mtumishi wa Mungu Muyale Boniface. Nashukuru Mungu sana tena sana kwa maana pia wewe mtazamaji wangu umekuwa wa baraka. Wacha Bwana akubariki akutendee mema. Wacha neema ya Mungu ikakutoshe. Naenda kukuletea leo neno la Mungu. Nataka leo kuzungumza kuhusu watumishi wa Mungu ama pastor ni nani na yale ambayo wanapitia kama watumishi wa Mungu wanapitia kwa mambo ya aina gani. Wakati mwingine tumekuwa na mambo mengi sana kwa ajili ya watumishi wa Mungu, lakini nimepata nafasi, nimekaa chini, nitakafari, kutafakari kwingi sana. Wakati nimetafakari, nikaizi nikuletee huu ujumbe, na naamini ya kwamba huu ujumbe utakuwa baraka. Kwa nini niseme ni wa baraka? Kwa sababu utajua mengi na hakika utapata nafasi hata ya wewe kuwaombea katika jina la Yesu Kristo. Yaani pastor ni nani? Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa maana wewe ni Mungu. Naomba Baba ukanipe neema. Asante kwa yale naenda kuzungumza. Naomba Roho Mtakatifu ukanisingire na ukanipe kibali katika huu ujumbe. Hakuna aliye kama wewe. Asante kwa maana hakika wewe ni Mungu ambaye unaanzisha mambo na kuyakamilisha. Kazi ambayo ulianzisha kwa watumishi wa Mungu, ninajua kwamba hakika utaikamilisha katika jina la Yesu. Nakemea kila minuko yote ambayo itaweza kuinuka na kuzuia hii ujumbe isiwafikia watu katika jina la Yesu. Na najua kwamba kila mmoja ambaye atapokea ujumbe huu utakuwa wa baraka, na hakika Bwana atapata nafasi ya kutafakari na hata kuchukua hatua moja baada ya nyingine. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na hata kuamini. Amen. Bwana akubariki sana na akutendee mema mpendwa. Ninaamini ya kwamba yeye pato ataitwa Mungu. Leo hii nimeamua kuzungumza hali zote ambayo watumishi wa Mungu wanapitia. Na kabla ya kwenda pale, nataka tusome neno la Mungu. Hili neno la Mungu linapokuja mbele zako, ninaamini ya kwamba litakuwa ni la baraka. Matendo ya Mitume 12, Matendo ya Mitume 12 kuanzia mstari wake wa 5. Na naamini ya kwamba Mungu anaenda kutenda yaliyo makubwa. Biblia inasema hivi: basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule ule, Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele yake, mlango ulikuwa umelindwa. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mbele chumbani, kampika Petro pafuni, akamwambia akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Malaika akamwambia, chifunge kafaa viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, chifike nguo yako ukanifuate. Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kwamba ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono. Na walipopita lango la kwanza na lango la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingia mchini, ukawafungukia wenyewe. Wakatoka nje, wakapika katikati njia moja. Mara malaika akamwacha. Hata Petro alipopata fahamu akasema, sasa nimejua yakini ya kwamba Bwana amempeleka malaika wake na kunitoa katika mkono wa Herode na katika kusama kwote kwa taifa la Wayahudi. Mtu wa Mungu utaweza kusema amen. Ninaamini ya kwamba Mungu ni mwaminifu. Huyu ni mtumishi wa Mungu Peter, na nataka unisikilize kwa makini sana. Petro ni mtumishi wa Mungu, anatumikia Mungu. Ni kama tu watumishi wa Mungu wanatumikia Mungu, wanafanya kazi ya Mungu usiku na mchana. Lakini kuna changamoto mpendwa, kuna mambo yanainuka, yanaanza kuwapika, yanaanza kuwasumbua. Petro ametupwa gerezani. Ni kwa nini Petro anakuja kupata ushindi? Kwa sababu nyuma ya Peter tulikuwa na waombezi, tulikuwa na kanisa ambalo linajua kwamba pasta Wetu akitoka tunasimama na yeye katika maombi. Na nataka kuambia makanisa zote ambazo tunaabudu Mungu, simameni na wachungaji. Kuweni waombezi wakati mchungaji wenyu anapotoka, muombee. Yeye ni mwanadamu tu kama nyinyi, muombee, mumuinue katika maisha ya kiroho, simameni na yeye. Hili ndoto na kazi ya Mungu ikaweza kufikiria mbali. Petro anaposhikwa, kenye kilisaidia Peter, mpendwa unanitazama, ni maombi. Kenye kilisaidia Petro kuweza kutoka kule ndani kwenye pingu, kwa sababu alikuwa wawe usiku, ni maombi. Wakati waliomba, maandiko yanasema kwamba Mungu akatuma malaika. Yaani tunapoomba kwa ajili ya watumishi wa Mungu, inasababisha ikuze Mungu moyo wake, na akatuma malaika. Na wakati alituma malaika, maandiko yanasema nini? Malaika akaenda na akamshika Petro, akamwambia simama. Akasimama. Kafae nguo, akafaa nguo. Kafae viatu, akavaa viatu. Njoo unifuate. Akamfuata. Na wakati anamfuata, kila kitu, milango ilifunguka yenyewe. Jina la Yesu libarikiwe. Hiyo ni sehemu ya kanisa likisimama na mtumishi wa Mungu likiomba. Ndiyo maana hiyo inakucha kuwa ni faida ya maombi, faida ya wale ambayo wanaomba. Ukiwa unaomba unasaidia sana pakubwa kazi ya Mungu kuweza kusimama, kazi ya Mungu kuweza kusonga mbele, kazi ya Mungu kutokuwa na misingi ama milima mbele. Jambo la pili, kuna changamoto pia katika maisha. Kenya tuko na watumishi wa Mungu wazuri sana, wangekuwa wamefika mbali sana, lakini hawana waombezi, hawana wale watu wataweza kusimama nyuma yao, hawana wale watu wataweza amua kwamba wacha tuende tufunge kwa sababu ya nyumba ya mchungaji, wacha tuende tukafunge kwa ajili ya maisha ya mchungaji, wacha tuende tukafunge kwa ajili ya watoto wa mchungaji, wacha tuende tukafunge yani kwa ajili ya kazi ya mchungaji. Wengi wao wanapitia hali ngumu sana wapendwa, na naamini ya kwamba leo nitakwambia moja pata nyingine. Utaweza kupata mtumishi wa Mungu amejitoa kwa kazi ya Mungu, amejitoa katika maombezi, amejitoa kukaa kanisani, anawaombea nyinyi waumini, anawatangazia baraka katika maisha yenu. Na unajua kwamba mtumishi wa Mungu anapokemea mapepo, anapofukuza kila takataka zote za kuzimu, huwa zinarudi nyumbani. Haleluya! Na wakati zinaporudi nyumbani, mpendwa, nataka wewe unayenitazama pale nyumbani kwako ujue ya kwamba wakati mtu yeyote anapokwenda vita, asipojiandaa vizuri, hiyo vita huwa vinarudi nyuma na vikasumbua sana. Hivyo ndivyo ilivyo kama pia watumishi wa Mungu wanapokemea mapepo na akose wale watu wa kumpaka kwenye maombi, ni hatari kubwa sana katika maisha ya kiroho. Tumeangalia watoto wa mtumishi wa Mungu anaitwa Eli kwa Biblia, walichukia kazi ya Mungu. Hata zaidi tunapozungumza, watumishi wengi wanapita kwa shida sana. Ya ameenda kufunga, ameenda kufanya kazi ya Mungu, ako mlimani, analilia Mungu, analilia pia kanisa, analilia waumini. Wewe muumini, mtumishi wa Mungu analia kwa ajili yako, mtumishi wa Mungu anaomba kwa ajili yako, lakini wewe umekaa tu. Mpaka wengi hata maisha yao yamekuwa magumu, watoto wao wanasumbukana, wake wao wanalia. Wakati mwingine nikawa naambia watu ya kwamba yani mke anatarajia mume akikuja nyumbani amepepa vitu vizuri, amepepa mambo yani mazuri kwenye peki lake, lakini inakuwa pati mbaya, mke anakimbilia mume wake. Unajua hata kama ni mtumishi, lakini kwake yeye ni mume wa mtu, kwake yeye ni papa wa mtu, kwake yeye ni mzazi. Kwa hivyo kama mzazi ana majukumu, anahitajika apeleke watoto kwa shule, anahitajika yani wengine waende college, anahitajika anunue sabuni, anahitajika afanye mambo mengi sana. Nataka waombezi muinuke ili Mungu akaweza kufanya kazi, ili Mungu akaweza kuwatembelea na hata Mungu akaweza kuwabariki katika jina la Yesu. Lakini lengo la hii ujumbe inamaanisha nini? Tuombee wachungaji, tuombee watumishi wa Mungu, tuombee watu wa Mungu, ili changamoto yenye wanapitia Mungu akaweze kuwasaidia. Haleluya. Wakati akiwa katika maombi, ni kwa nini wengine wanafika mahali pako unapata hata wake zao wanachukia Injili? Kwa sababu maisha yanakuwa magumu.
Yeye amekaa mlimani siku 50, mwingine siku 60, 20, 14. Yeye analilia Mungu, lakini watoto nyumbani wanataka kula. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Na watumishi wa Mungu nawaombea, msikate tamaa. Endeleeni kufanya kazi, kwa sababu kuna wakati Mungu atatuma kunguru na kunguru atakuja kusimama na wewe, na injili itaendelea tu, kazi ya Mungu itaendelea tu, na watu watapata tu ujumbe katika jina la Yesu. Na ndiposa hapa tunaona kwamba neno la Mungu linasema kwamba walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar Yesu, yani Bar Jesus. Mtu huyo alikuwa pamoja na liwali Sergio Paul, mtu mwenye akili. Yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli waje kwake, akataka kuwasikiliza neno la Mungu. Lakini Elima yule mchawi, maana ndiyo tafsiri ya jina lake, akashindana nao akitaka kuwaudhi. Haleluya. Yaani kuna vitu hawa wamepepa injili, wako na upako, lakini mchawi anaamka. Wacha niwaambie kwamba kama kuna watu wanapitia changamoto, ni mtu ambaye anaitwa mchungaji. Anapikana na wachawi, anapikana na maisha, anapikana na mapepo ambaye anakaa kwa watu. Haswa sisi ambao Mungu anatutumikia kwa upande wa deliverance. Mungu atusaidie sana, kwa sababu napata kwamba unawafungua watu wengi sana, na hayo mapepo yanakasirika, yanaamua sasa kubackfire, yanarudi kwetu manyumbani, yakipata kanisa aliombi. Kwa hivyo mpendwa, nataka uwe mwombezi. Mpendwa, nataka uwe mtu wa kuomba. Mpendwa, nataka uwe mwombezi. Ombea mtumishi wa Mungu. Hawa wamepeleka injili, wako na upako. Mungu anafanya kazi. Mungu anatembea jameni. Mungu anatenda mema. Lakini ukweli ni kwamba imefika kiwango hawa majamaa. Haleluya. Huyu mchawi anaanza kufitinisha injili isiendelee. Lakini nashukuru Mungu sana, hawa watumishi wa Mungu hawakuvunjika moyo. Waliendelea kukaza, na ndiposa nataka nikwambie mtumishi, usivunjike moyo. Kuna wakati wako unakuja, wakati wa kubarikiwa unakuja. Leo naongea kwa mchungaji, kuna wakati itafika ndazungumza kuhusu mwimbaji, na hakika Mungu anatenda yaliyo makubwa. Haleluya. Lakini Sauli ambaye ndiye Paul, akijaa Roho Mtakatifu, akamkazia macho akasema, ewe mwenye kuchaa ila na uovu wote, mwana wa Ibilisi, adui wa haki wote, wache kusipoteza njia za Bwana zisizonyoka. Basi angalia mkono wa Bwana u juu yako, nawe utakuwa kipofu, usilione jua kwa muda. Mara kiwi kikamwangukia na kiza, akasunguka sunguka na kutafuta mtu wa kumshika mkono na kumwongoza. Ndipo yule liwali alipoona yaliyotendeka, akaamini, akayastajabia mafundisho ya Bwana. Kuna wakati mwingine mpaka miracle sifanye kazi. Mtu ametoka kwa maombi, mpendwa. Unajua pastor ataweza amua kufunga akakaa siku zote, haimaanishi kwamba kama yeye anafunga Mungu alimuita yeye, watoto wake pia watakaa njaa bila kukula. Msimame nao watu wa Mungu. Kwa kanisa lako simama nao watumishi wa Mungu. Mungu anahitaji hawa watu wainulike. Wengine wamekaa mpaka hata yani wanalia. Wakati mwingine msiwe mnapepa hukumu, kwanza kwa hukumu. Kwa sehemu ya pili ndio ndaanza kuongelea maisha yao kiasi ndani, ili muweze kuelewa kwamba kuna changamoto wanapitia ndani mpaka wanaanza kuingia kwa makosa, na ukiendelea kufata utapata kwamba ni changamoto. Kwa sababu gani? Hawachepata mtu wa kuwatia moyo. Kwa hivyo mchungaji anataka pia upendo, akutiwa moyo, licha anakuombea, lakini pia anataka umtembelee, umwambie tu asante, hakika umtie moyo kwa kazi ambayo anafanya, na itakuwa baraka. Wewe ukiwa nyumbani umekula umekunywa, yeye amekula amekunywa. Haleluya. Naomba wakati huu Mungu akufungue kabisa mawazo yako na uweze kujua kwamba wengi wana changamoto nyingi sana. Utaweza kupata mchungaji yuko kwenye rental, anatumikiwa na Mungu sana, anawaombea mnapona, mpaka mnatoa ushuhuda, unasema kwamba haliponiombea mimi mguu ilikuwa mlema nimetembea, haliponiombea nilikuwa kipofu nimeona, haliponiombea nilikuwa sina watoto nimepata watoto. Lakini ako kwenye rental. Akiwa kwenye rental, kanisa analipa rent, Akiwa analipa kanisa rent, nyumba yake analipa rental. Wakati mwingine hata waumini kanisani unapata hata matoleo hakuna, ya anaingia tena kwa mziko, ako kwa maombi, landlord anawasumbua, unapata wamekosa amani. Chameni, Mungu atusaidie, Mungu atusaidie sana. Msimame nao watumishi wa Mungu, na naamini ya kwamba changamoto hizo kuna wakati zinafaa kuondolewa. Wakati huyu mtumishi wa Mungu anapoona mapepo kwenu, ameondoa mapepo kwenu. Nimesema sehemu ya pili nitakuwa nakuambia kiundani kiasi, lakini kwa sasa ninaamini ya kwamba Mungu wetu ni mwaminifu ambaye anatawala katika jina la Yesu. Wache nikomea hapo kwa sehemu ya kwanza, na naamini ya kwamba Mungu wetu ni mwaminifu katika jina la Yesu. Lakini ningependa niombe na wewe, Mungu akusaidie kama muumini. Najua unaenda kanisani, na ukienda kanisani ujue ufanye nini. Ujue ufanye nini. Ukienda kanisani hauchaenda tu kukaa, kuna malengo na kazi ambayo inatakana kufanya. Simama na watumishi wa Mungu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa maana wewe ni Mungu, unatenda yaliyo makubwa Jehova. Ninaomba na watumishi wa Mungu popote waliko, simama na wao. Naomba na huyu mtazamaji wangu, naamini ya kwamba Baba utanena na yeye, utamkuza katika jina la Yesu, utamuinua katika jina la Yesu. Ondoa kila chemichemi yote ambaye ni ya kusimu ndani ya mawazo ya waumini, ili wakaweza kujua kwamba wewe ni Mungu na utabaki kuitwa Mungu. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na hata kuamini, amen. Bwana akubariki, akutendee mema. Ni mtumishi wa Mungu Muyale Boniface. Kama nilivyokuambia, tunapatikana kwa huduma ya Shiloh Pentecostal Worship Center. Ninakupenda na kuombea Mungu akuinue zaidi, na usikose kuendelea kufuatilia vipindi vyetu, na usikose pia kulike, usikose pia kushare hii ujumbe, na usikose pia kucomment, na pia usikose kusubscribe. Bwana akubariki sana. Shalom, shalom.